Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kaliua Paul Chacha alipotembelea na kukagua ujenzi wa shule ya sekondari Kasungu ambapo kuliripotiwa taarifa za upotevu wa saruji, mbao na bati. Na hapa mkuu huyo wa wilaya akataka kufahamu wizi ulivyotokea.
Wizi ulioripotiwa kwenye taarifa, maana mmeandika wenyewe, ni wizi ya nini? Kimeibiwa nini?
Kuna vifaa ambavyo viliibiwa, ambavyo vile vifaa tulivikuta ni bati na kuna simenti iliibiwa, kuna mbao za fisha bodi ambazo zilikuwa kwa ajili ya kuwezeka lile darasa pale.
Mbao nani, simenti ngapi ziliibiwa
Mifuko 10.
peke yake? Yaani mlicount mkajua ni mifuko 10 tu iliyoibiwa.
Mifuko 10 hiyo ndio ilipatikana kwa huyo mtu ambaye alikuwa na vile vifaa na askari.
Kwa baada ya hapa mjapiga fanya hesabu zenu muone ni mingapi imeibiwa. Mwalimu mkuu, hebu tueleze.
Naam,
Wewe upo kwenye kamati ya ujenzi?
ndiyo kiongozi.
Ni nani pale kwenye kamati?
Mimi ni katibu kwenye bodi ya shule ambayo ninasimamia ujenzi wa shule ya sekondari KASUNGU.
Kwa hiyo ni mhusika, tunamsumbua tu mtendaji.
Ndiyo.
Tuelezee huo wizi ulifanyikaje?
Huu wizi ni kwenye vifaa vile ambavyo vimefika site, ndo tunavyohisi kwamba kilikuwa kinafanyika, kwa sababu jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi baada ya kuvikuta vile vifaa kwa miongoni mwa wajumbe ambao walikuwa wanahusika. Kwa hiyo tumeachia jeshi la polisi wanaendelea kufanya uchunguzi ili waweze kubaini walikuwa wakichukua kwa wakati gani.
Kwa nyinyi hamjui, hamjaibiwa maana yake nyinyi.
Tumeibiwa kiongozi.
Na zilizokuwa zimebaki ni ngapi?
10.
Ndio hizo hizo ambazo zimeibiwa.
Hapana, 10 zipo, 10 zingine ndo zilikuwa zimechukuliwa.
Na mbao.
Mbao zilikuwa 5. Na mimi nimebaini kwenye upande wa bati, baada ya kuwa wamepiga bati zikabaki, zilizobaki walizileta chache, wakabakiza chache ambazo hatukufahamu zilibaki.
Sasa si baada ya kugundua huo wizi, maanake si mlitakiwa mkae mpitie muone, ili hata polisi mwape ushirikiano wakiwahoji. Sasa hivi polisi mnasema wanachunguza wote.
Aidha, baada ya kupata maelezo hayo, mkuu wa wilaya ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani hapa kushirikiana na mkaguzi wa ndani kufanya uchunguzi na tathmini dhidi ya watuhumiwa pamoja na vifaa vilivyoibiwa.
Kamata katika patrol zao. Ni kazi nzuri sana wameifanya, yaani wametufungua kwa kuwabebesha mzigo, kusema kwamba wafanye tathmini za kitaalamu, hiyo ni kuwaonea. Nafikiri watu wetu wanaohusika, wataalamu wetu wafanye hiyo kazi ili wawape polisi wafanye kazi yao. Na ni auditor TAKUKURU na mtu wa DSO, nafikiri mnaweza mkafanya kazi ya kitaalamu na engineer mtafanya tathmini ya kitaalamu ili tusiwabebeshe polisi mzigo kusema walishakamata alafu waendelee kufanya tathmini ya kitaalamu. Kwa watu hao wenyewe nafikiri mfanye tathmini ya kitaalamu kabisa, nani nini kimefanyika, nani kama ni kuchukua, nani kachukua, kachukuaje tu, labda hivyo vilivyokamatwa ndani kwa mtu ilikuwa ni mali yake tu, sisi tutapokea, lakini mtatusaidia hivi ilikuwa ni vya nani sasa, vilitoka wapi? Tunaelewana jamani? Mkurugenzi karibu.
Labda mkuu, kwa upande wa mkurugenzi mkurugenzi ametoa maelekezo kwa internal auditor afanye uchambuzi wa awali kuhusiana na yani mradi mzima, na taarifa hiyo imewasilishwa. Kwa hiyo nadhani ni mahala pazuri pa kuanzia kupata kilichopo ni nini kama ulivyoelekeza.
Na hao wataendelea na hiyo kuchambua hiyo taarifa, kitakachokuwa kimepelea watarudi site, si ni hapa hapa?
Sawa. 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 Sawa.
Nashukuru mmefanya kazi yenu vizuri.
Sawa.
Mwashukuru polisi wametusaidia kufanya hiyo kazi. Tungejuaje sasa mambo haya? Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi, kwa namna ulivyosema kwamba mlianza hatua za awali, lakini pia tuongeze na vyombo hivyo visaidie kwa hatua zaidi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Waanzie ripoti hiyo hiyo kinapelea, basi wataalamu wetu ni hawa, engineer yupo.
Sawa.